Kwamba tuna attach kwenye hii sehemu nyingine ya kwanza zile reli kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi hasa kwenye haya maeneo ambayo tuna usalama, nyumba za wataalamu wetu wa vijijini, ili hata wenzetu hao wakiondoka wao washapata ujuzi wa kuweza kufanya mipango hiyo.
Kuweza kupata jukumu la kufacilitate hii standard gauge railway. Hili sio jambo dogo katika historia ya nchi yetu. Hizi reli zote ambazo zilijengwa sio standard gauge, zilijengwa na Wajerumani, ambazo zimepitwa na wakati. Kwa busara ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli wakaona tupande grade kidogo. Kwa hiyo ukuta wenzetu wa Tanzania tumepewa jukumu la kusimamia hii kazi. Kwa kweli sisi tunajisikia vizuri, tunajisikia vizuri. Kwa hiyo pongezeni, sisi tunawapa pongezi sana sana sana. Tumefurahi kusikia kama kuna succession plan ya wafanyakazi, kwa maana kwamba na hilo linaendana na sheria, kwa maana ya local content. Local content inahimiza kwamba kampuni yoyote, iwe ya wazawa, iwe ya nje, iwe ya wapi, iweke utaratibu wa kuajiri Watanzania, na kama hawana ujuzi wawekwe kwenye nafasi ambayo watawasoma wale ambao wana nafasi, kusudi siku ya mwisho Watanzania wachukue kazi zile ambazo walikuwa wanafanya watu wa nje. Kama nimesoma vizuri maelezo yako ndugu yangu, nadhani hayo mnayatekeleza, na tunawashukuru sana sana sana. Na kuzungumzia walinzi, zamani kwenye miradi ambayo inaingiliana ya nchi na nje, unakuta walikuwa wanahitaji services mathalan za walinzi zilikuwa zinatoka nje. Sasa utakuta sisi hapa tuna jeshi, tuna JKT, Suma JKT. Sasa hao kweli hawafai mpaka watoke South Africa. Najua makampuni ambayo yalikuwa yanaleta walinzi kutoka South Africa. Najua miradi ambayo ilikuwa inaleta hata kuku kutoka Kenya, nyama toka Kenya. Hivi kweli nyama ya kwetu ya pale Pongwe haifai kuliwa na watu wa nje? Haifai. Kwa hiyo hayo mambo tunashukuru kwamba mnayachukulia maanani na kuheshimu sheria za nchi. Hili ni jambo la pongezi sana. Wapongeze vile vile kwa kuweza kuwaajiri wana vijiji ambao wana miundombinu. Kweli hilo ni jambo zuri. Kama ulivyosema ndugu yangu kwamba ndio maana hamna migogoro, kwa sababu wale wananchi wanakuta nao wanafaidika katika mradi ule. Mtu mwingine angeweza kusema acha wakae hapo, sisi kwa tuchimbe kokoto zetu, tukimaliza tunaondoka zetu, tunawaachia mashimo au shauri yao. Hiyo roho kama hiyo kwa kweli mara nyingi inaleta migogoro, na hii sio ya nadharia. Tunaona migogoro, na katika majukumu ya tume yako kama 22, moja ni kutatua migogoro. Lakini sasa nyinyi mmefanya kazi bila migogoro, sisi mnatupa ahueni. Kwa hiyo hatuna haja ya kulala macho kwa kufikiria kwamba hiyo kampuni ina migogoro na watu wanaozunguka. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kuhusu swala la corporate social responsibility, ni kweli ni matakwa ya sheria, kanuni ambazo ziko wazi kabisa, na nyinyi mmekwenda mbele, mnatoa matibabu kwa wananchi wanaowazunguka. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Kama mna dispensary, tungewashangaa na Watanzania watawashangaa kwamba wananchi ambao wanawazunguka kweli mnawanyima hata service ndogo kabisa hiyo. Na mathalan mtu amekuwa mahututi, labda mama mjamzito anataka kujifungua, hapa haiwezekaniki, inabidi apelekwe hospitali.
Ushuru huduma.
Mara ushuru. Sasa niseme tu kwamba ndugu zangu, hilo swala hilo hata ngazi mbalimbali nimeshaliona. Mathalan jana tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Pwani, pamoja na mambo mengine tuliliraise hilo, na yeye alionekana kukerwa kwamba ukiona halmashauri hii ina tozo lake na halmashauri nyingine tozo lake. Kwa hiyo kinchi hatuna bei elekezi au hakuna standardization ya hayo malipo, jambo ambalo kwa kweli linaweza likawakera wawekezaji. Kwa hiyo nazungumza hapa kwa maneno ambayo ya mkuu wetu wa mkoa wa Pwani, sasa nikakuta tulijaribu kama litmus test hivi, jaribu hivi uongozi wa namna hiyo utasemaje? Kwa kweli alikubaliana na sisi, tukamwahidi kwamba hilo swala tukirudi, yale mambo ambayo inabidi ni fast track, inabidi tumwandikie waziri wetu barua. Mambo mengine tutaweka kwenye ripoti. Sasa tutamshauri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hili ni swala la kisera, japo kuna tume, masuala ya kisera ni masuala ya wizara ya madini. Kwa hiyo tutakachofanya sisi tutalipeleka hili kwa Mheshimiwa Waziri na kueleza kwamba kila mahali tulipokwenda, ambayo ndio ukweli huu, watu wanapiga kelele na hizi kodi na service levy na nini na nini ambazo hazina standards. Tulikuwa tunatoka Dodoma wiki iliyopita tunakuja Dar es Salaam, pale karibu na makaravati kama tunakwenda Dodoma kuna kakrasha kadogo. Yule jamaa amezungumza, nilikuwa na bwana Dubai hapa, amezungumza unaona mpaka machozi kama yanalengalenga kwamba hii biashara haiwezekaniki, kwa sababu ukigeuka jiji wanataka, ukigeuka halmashauri inataka, ukigeuka sijui nini kinataka. Kwa hiyo tunayachukua hayo, naomba niseme tu tunayachukua hayo na tutayafikisha kwenye meza na kwenye masikio ya wakubwa wetu, kwa maana ya waziri wa madini, naye nahisi atazungumza na mamlaka mbalimbali hususan TAMISEMI, kwa sababu hizi wilaya ziko chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tutamshawishi Mheshimiwa Waziri aweze kupiga kelele kwa hili kusudi haya mambo yaweze kuangaliwa kwa jicho lingine, na tutamwambia vile vile mathalan haya masuala ya TRA kwamba huu ni mradi wa serikali, sasa sijui inakuwaje. Haya yote tutafikisha. Na tulikuwa tuna wenzetu walitutayarishia notes hapa, wakasema malipo ya mirahaba hayalipwi kwa wakati kwa sababu kudai kuwa yanacheleweshwa kulipwa na Yapi Merkezi. Anadaiwa malipo ya ada ya ukaguzi kiasi cha shilingi karibuni 39 milioni. Tumelisikia kutoka kwenye kinywa chako kwamba na nyinyi mnachelewa kulipa kwa sababu na nyinyi mnachelewa kulipwa. Sasa hilo inabidi litengenezewe utaratibu kwa kuzingatia hayo ambayo umesema, na hayo tuachie sisi, tuta discuss na maafisa wetu hapa tuone jinsi gani ya kuliweka sawa. La muhimu ni kwamba deni lipo, hamkatai kwamba hamtalipa deni, hamkatai, lakini labda tuwe patient kidogo tu, lakini kwa mazungumzo maalum tuwe patient kusudi tusiwasukume wenzetu mpaka wafike kwenye ukuta mpaka wakaribie. Kwa hiyo hilo tumeliona na tumelichukua. Nadhani ni hayo ambayo nitaka kusema kwamba hizi kodi, utitiri wa kodi zingine sio rafiki, na wenzetu mmekuwa wa kweli, wa wazi kabisa, mmeyasema hayo na tumekiri kote tunakokwenda, kilio ni hicho. Nirudie tena kwamba tumeyachukua hivyo hivyo ambavyo mmetupa, tutapelekea na sisi wakubwa wetu kwa maana ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, na yeye atazungumza na wakubwa wengine kusudi iweze kueleweka. Umezungumzia kuhusu training kwamba mnadaiwa mikataba. Kwa kweli ni uelewa tu, Kati ya wawili hao ambao wameingia mkataba. Huwezi kuweka mkataba wako hapo au huwezi kuweka kwenye gazeti, huwezi kwenda kwenye TV mkataba wangu mimi na hapana. Hiyo sio taratibu za. Kwa hiyo sijui RMO kuna vijiji vingapi ambavyo wanaleta fujo, kuna jumuiya ngapi ambazo zinaleta fujo wanataka mkataba?
Na kubwa ni vijiji viwili, alafu na tulikuwa napatia pressure toka kwa madiwani wa halmashauri. Kwa bahati nzuri, wakati Mheshimiwa Waziri amekuja alitolea tamko, lakini aliondoka tena kukaa kamati nyingine, unaona tena unaombwa. Wakati mwingine unaambia pia tunataka tukutane, wanakuambia tunamtaka huyo Yapi aje hapa kijijini, maana kuna miradi. Tunamwambia Yapi hapa ni ana virtual presence, sio real. Hapa yeye hayupo hapa, sisi tulioko hapa ni Yapi, na sisi tumeshafanya part yetu. Mkimuona yeye hayupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi, yupo hapa kwa ajili ya ubora ya huduma. Sasa inakuwa ni pressure kubwa ambayo wakati mwingine tunashukuru ofisi ya mkurugenzi huwa inatusaidia, lakini nafikiri kama kungekuwa na fursa za kuweza kuwa mnakutana pamoja mnaongea, ingekuwa ni nzuri. Lakini nafikiri sisi kama sisi hatuwezi kuita, ofisi ya RMO inaweza kufacilitate hiyo, hata kama kutushirikisha sisi tuweze kuwezesha. Lakini nafikiri tunahitaji kuwa tunakutana mara nyingi na hizi jumuiya tunazoishi nazo.
Bahati nzuri ndugu yangu, hili swala tumelizungumza leo hii na RMO na commissioner hapa. RMO alitoa wazo kwamba ingekuwa vizuri hata wawekezaji kupata kaelimu kidogo mazingira haya. Kwa hiyo ni pamoja na nyinyi wenyewe mkasema, wakawa wanasema basi ngoja tujaribu kujikamua kama kidogo. Nikamwambia hapana, nikamwambia hapana. Tukiitisha kikao, kwa mfano haya tunayazungumza, wawakilishi wa hizo jumuiya ambazo hawaelewi wawepo na wawekezaji wawepo, muwepo, ili swala lizungumzwe kiuwazi. Hili swala tumelizungumza leo mchana na RMO atajipanga kuona jinsi gani atafacilitate, kufacilitate kwa maana kuwakusanya pamoja na kuleta mtu atakayezungumzia. Naamini tutatafuta wataalamu na nyinyi wenyewe wataalamu, tutafuta wataalamu waeleze hili specific hili kwamba mkataba ni siri, huwezi kuweka mkataba nani hadharani hivyo. Na besides nyinyi pamoja mko hapa, hamko answerable kwa serikali ya kijiji wala kwenye kata, hamko answerable hivyo. Lakini sheria imeprovide ili swala la social corporate responsibility, kwa hiyo waridhike nayo. Sheria imeprovide masuala kama ya nani local content hivyo, hizo ndio zinazowalinda wao kwamba watafaidikaje wao, huduma kwa wananchi inakuwaje. Zaidi ya hapo kweli ni kuingilia shughuli ambazo haziwahusu. Nadhani nimeeleweka. Labda Mheshimiwa RMO, hili la mwisho hili la kukutanisha hawa watu, kwa sababu I think it's a very serious matter. Tuzungumze tu kwamba we don't have to commit kwamba lini, lakini tunajipanga kusudi uweze kufacilitate. Huna hela, najua huna hela, lakini ukiwaambia wawekezaji, jamani, tunahitaji kiasi hiki kidogo, kiasi kidogo kidogo, kusudi tuweze tukawa na kikao tuyazungumze haya mambo ambayo yanawasibu, sidhani kama wanakataa.
Tutafanya hivyo, maana tumeliona sehemu nyingi kwamba kuna changamoto ya elimu na kuingiliana mambo. Kwa hiyo tutakapoitisha kikao na mada mbalimbali, haya mambo yatapatiwa fursa ya kutolewa maelezo. Kwa hiyo tunaamini haitakuwa training ya mara moja, itakuwa ni program mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya. Naamini baada ya hiyo tunaweza tukawa tumetatua hilo tatizo.
Na mtakapofanya hivyo, muombe executive secretary wa tume alete wawakilishi wawili au watatu ambao watawasaidia kufanya clarification ya mambo ambayo mtu mwingine ambaye hajawa ndani ya chungu kabisa hawezi kuyaelewa, wawepo pale na kukupa tabu kusudi sio peke yako tuwe na kwa hiyo mwandikie nani ni kopi ya barua na mimi tulete watu wawili watatu, hata wanasheria ambao wabobezi pale wizarani waje waeleze haya mambo, mathalan mkataba hii, waeleze kwamba no,
Sio ikatokea sasa wanakuja kuambia kwamba
Finish.
Are you not expecting to extend the mine, or you have to?
Finish.
How will you cater for
Uzatacağız mıyız?
Ne?
security purpose?
Uzatacağız mıyız soruyor. Yani bundan fazla uzatacağız mıyız?
No. Ne? Play mi?
Hı hı.
This one project aggregate need finish. This finish. This bench, bench, bench. This is other bench.
Okay, no more.
Yes. This here. 1, 2, 3. This rehabilitation. This remove finish.
How will you rehabilitate this? Will you fill it again, or will you plant some trees, or what are you?
Yes. Aggregate planning have. Planning have. Bittikten sonra doldurma yapma.
Naitwa Eugene Kongoti, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yaate, na kampuni ya Yaate ndio inayomiliki haya machimbo. Na nianze kwa kusema tu kwamba bahati nzuri machimbo haya ndio pia yaliyoshiriki katika ku supply materials kwa ajili ya mradi wa mwendokasi wa jiji la Dar es Salaam. Lakini mwaka jana mwezi Aprili tulisaini pia mkataba na kampuni ya Yapi Merkezi. Kampuni hii ndio iliyopewa tenda au kandarasi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudesign na kujenga reli ya mwendokasi, yani standard gauge railway. Na kampuni hii baada ya kuingia mkataba inapata materials zote kutoka katika mgodi huu hapa, na hadi sasa hivi tumeshazalisha jumla karibu ya tani 1,300,000. Kati ya hizo karibu tani 689,000 zimeshakuwa supplied kwenye eneo mbalimbali ya mradi, na tani 700,000 ziko katika eneo hili la hapa katika mgodi wetu wa Kinzagu hapa Chalinze. Sisi tunajivunia sana hasa kwa kuwepo kwa tume, kwa sababu ndio inayotuwezesha kwanza katika usimamizi kwa kuhakikisha kwamba kazi zote zinazofanyika hapa zinafanyika kwa mujibu wa utaalamu, lakini kuhakikisha kwamba sera za nchi katika usimamizi wa haya madini zinasimamiwa. Na hivi karibuni tulikuwa nao hapa, wamesimamia maeneo mbalimbali na kutoa mapendekezo ambayo tunayafanyia kazi, na ndio maana ukija hapa unaona kwamba mgodi wetu unaendeshwa kitaalamu kabisa. Lakini leo hii kwa namna pekee kabisa tumepata bahati ya kutembelewa na mwenyekiti pamoja na kamishna wa tume. Hawa ndio walezi wa tume, hawa ndio wasimamizi wa tume. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuwasilisha changamoto zetu na tumepata fursa pia ya kupata maagizo yao ambao tunaamini kabisa kwamba tutayasimamia tuweze kuhakikisha kwamba sekta hii inaongeza mchango wake katika uchumi wa taifa na sisi wenyewe pia tunanufaika kutoka katika mradi huu. Tunawashukuru sana.
Tuko hapa kwenye mgodi wa kampuni ya Yapi. Kama mlivyosikia, hawa ndio wanatayarisha kokoto za kujengea standard gauge. Kwa kweli tumefurahi sana, na wenyewe wameturidhisha kwamba hizo kokoto ni za hali ya juu kabisa, ni nzuri kabisa, ambazo zitawezesha kujenga reli yetu ya standard gauge. Tumezungumza na wenzetu kwamba masuala ya CSR ni kweli wanafanya, wanajitahidi, wameanza kufanya vizuri. Mathalani wagonjwa wa maeneo ambayo yanazunguka mgodi wanapata matibabu ya bure. Hali kadhalika kama kuna muhimu wa kumsafirisha mgonjwa kutoka sehemu hizi na kwenda kwenye hospitali ya rufaa, hiyo kazi wanaifanya. Kwa hiyo hilo tumewasifu na tumeona wanafanya vizuri sana. Na succession plan ya wafanyakazi, kwa maana wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wa nje ya nchi wanalizingatia hilo kama kwa mujibu wa sheria, na hilo tumesisitiza kweli lazima wafanye hivyo na waweze kuwafundisha, kuwaelimisha wenzetu ambao wanafanya kazi na watu wa nje. Na la muhimu vile vile tumekubaliana kwamba RMO wetu wa Pwani atakaa kuzungumza na wawakilishi wa maeneo haya ambayo yanazunguka mgodi na migodi mingine, kwa sababu lijitokeza swala la kuna watu ambao wanataka waone mkataba kati ya Yapi na hao ambao ni watumizi wa hiyo kokoto. Kwa kweli hilo sio swala, ni swala la kisheria, hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo inabidi shule, watu wapewe shule, na tumekubaliana kwamba watakaa pamoja na hao watu ambao wanadai Mambo kama hayo kusudi waweze kuelewesha kwamba hayo mambo sio mazuri. Na vile vile tumekuta kwamba wafanyakazi wanafanyiwa yale mazuri kama mfanyakazi kama anapewa likizo muda umetimia. Hali kadhalika wameandikishwa kwenye mfuko wa NCCR kwa ajili ya stahiki zao, na kwamba japo kazi inafanywa kwa masaa 24, lakini wametuhakikishia kwamba hakuna malalamiko. Tuliona kitu kidogo, kumbe ilikuwa ni incident ya leo tu, kwamba tulikuta pale kuna vumbi, lakini wakasema kwa sababu mvua ilinyesha, wale walikuwa wana operate yale maji kuzuia vumbi wakawa wamejisahau wamefunga, lakini wametuhakikishia kwamba wanaangalia mazingira, wanaangalia. La mwisho ambalo tumelizungumza ni ufungaji wa mgodi. Endapo hali hairuhusu mgodi kuendelea, watafungaje? Tumekubaliana kwamba watatengeneza closure plan, lakini japo wanasema kwamba huu mgodi hata baada ya standard gauge kuwa imeshakamilika na kokoto zimeshatumika, inawezekana Yapı wakaendelea kuchimba kokoto hapa kwa matumizi mengine, lakini tumesisitiza kwamba inawezekana, inaweza kutokea lile ambalo hatutazamii. Kwa hiyo lazima closure plan iwepo, wawape nani, wawape watu tuweze kuhifadhi. Inapotokea linalotokea tuweze kusema jamani, plan ilikuwa ni kadhaa kadhaa kadhaa. Tumekubaliana hilo na watafanya hiyo kazi kwa muda utakapo unaokuja. Asante sana.
Railway projenin taş ocağı şefiyim.
Anasema kwamba yeye ni Mr. Orhan Ahat, yeye ni chief wa quarry ya Yapı Merkez Lugoba.
Jeoloji mühendisiyim.
Yeye ni geologist, mhandisi wa kijiolojia.
Bu taş ocağının agregası 700 ton saat kapasiteli konkasörde, crusher'da kırılarak projeye sevk ediliyor.
Ya, anasema mtambo wetu kwamba unatengeneza ndani ya saa moja tani 700, property yake moja.
Kalite testleri devamlılıkla laboratuvarımızda yapılmaktadır. Balast, subbalast ve beton agregası buradan temin edilmektedir.
Okay, katika mradi huu anasema kwanza kabisa of course wana comply na issue za laboratory kwamba, sorry, wanasema sentence biraz uzun imiş o şey cümle.
Ha.
Yani kısa kısa olsun.
Railway projenin tüm balast,
Yeah, wana supply products zote za reli kama vile ballast,
beton agregası
products kwa ajili ya kutengeneza zege
ve diğer tüm agregalar şu anda bulunduğunuz ocaktan temin edilmektedir, kuariden.
ya pamoja na aggregates nyingine zote pia za aina nyingine pia.
Kalite testimiz gün aşırı yapılmaktadır laboratuvarımızda, merkez laboratuvarımızda. Kalite.
Okay, anasema kwamba of course wanakuwa wanaangalia quality kama kawaida, ni kila mara ambapo zinachukuliwa.
Tanzanya için önemli olan railway proje, yapı merkezi için de çok önemli bir projedir.
Anaamini kwamba hii ni project muhimu sana kati ya project labda nyingine zote Tanzania.
Ocağımızı ziyaret edip buraya kadar geldiğiniz için tüm ekibim adına sizlere teşekkür ediyoruz.
Anasema kwa niaba ya timu yote ya Yapı Merkez anashukuru kwa ziara yenu.
Ana ujumbe gani?
Ile hangi mesaj var belki herkese yani Tanzania bara.
Tanzanya Railway projesi bittikten sonra ulaşımdaki sorunlarının %30'unu bendeniz tahminidir. Aşacağına inanıyorum.
Anaamini kwamba baada ya mradi huu, yani project hii itakapoisha, tatizo la usafiri kwa Tanzania litapungua kwa 30%. Ana imani.
Tanzanya'da olmaktan ve DSM Railway projeye hizmet etmekten çok mutluyum.
Anafurahi sana kwanza kuwepo katika project hii, especially kwenye kipande hichi cha DSM, kama DSM na MDM. Ana furaha na anaridhika kuwapo katika project hii.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Anawashukuru wote. Sizin isminiz ne soruyorlar?
Orhan Ahat. Benim adım Orhan Ahat.
Mr.
My name is Orhan Ahat.
Anasema jina lake anaitwa Mr. Orhan Ahat.